Not allow Isiolo to be a chaotic town, yet this is the most promising town. Lapset corridor inapita wapi? Alafu utakuja kupata mazumbukuku, mabwegwe, watu mabwege, watu mabung'aa wamekaa tu, wako tu hawana habari.
Ni Jacob Ouma ambaye ni kamishna wa ukanda wa Mashariki ya Kati akitoa kauli ya kuonyesha kazi ya kulainisha mji wa Isiolo iko kushika kasi na kamwe haipigwi breki.
Watu ambao wanakaa shagala bagala na kukaa dalili suspicious characters, kamata, tutajua maneno yao. Tushikane pamoja. Kwa hivyo wewe kama hutaki kuoga, unakaa kikaragosi, jua mapambano yameanza.
Akihutubu wakati wa mkutano uleta pamoja wakuu wa usalama jimboni, machifu na manaibu wao na kuhudhuriwa na wakazi mjini Isiolo, RC Ouma akitoa siku 30 za kusakwa na kukamatwa kwa walaguzi wakuu wa mihadarati na dawa za kulevya hapa jimboni.
Mwenyezi Mungu ametujalia kufika hapa, tumekanyanga hapa. Ninawahakikishia ya kwamba kazi hii itafanywa, na msije mkashika vimende vidogo vidogo. Nendeni muwashike manyangumi ambao wanahusika na mambo haya. Hizi sigara ndogo ndogo za bangi zinazouzwa hapa na labda walanguzi wa kulangua bangi mbili tatu, twende tukamjue mwenye kuleta zigo la bangi. Bangi sangi inapita kwa hizi barabara. Sang, bangi inapita kwa hizi barabara. Mwachaunga, bangi kwa barabara hizi zinapita nayo madawa mengine. Wekesa, zinapita hapa kwa hizi barabara, zinabebwa kwa magari, kwa matuktuk, kwa mapikipiki. Enendeni sasa hizo barabara walio pale, kama wao wanashiriki kula ile pesa milungula mihadarati, muniambie wang'olewe kule. Kwa taarifa yenu, tayari najua kwamba tumewasiliana. Kuna askari ambao wamekaa hapa ambao kidogo walikuwa wameingia ndani wakageuza masuala ya mihadarati kuwa ni mtaji wa kupata kujichumia. Na tayari ninapozungumza kuna watu ambao sura zao tumekwisha ziondoa na wamekwisha kwenda. Kuna wengine wamebaki hapa, wao wakubabatiza, hata wao wanaondoka wakienda kimoja kimoja. Na si kwa askari peke yao. Kama kuna chifu ama mtawala awe ni DO ama nani ambaye anahusika na mambo ya mihadarati, basi babu utarudisha nguo. Chief, mtu asije akakuletea zake za ovyo unapofanya kazi, anakuambia ati sijui atakufanya nini, atakufuta. Kwani umeandikwa kwa raba? Do your work, I am there to protect you. Tusukumane na hili, usiogope watu hapa. Tumeletewa ngapo? Askari wangapo? Ili muweze kuwa na askari wa kutembea na wao kupambana na hizi vitu. So I want to give an RRI. Siku 30 za mwanzo, najua tayari umekwishaanza, lakini kuanzia leo in the next 30 days I want to see a major difference. 30 days I'll be looking at the data ya Isiolo. Nataka kuona mababu kubwa, matumbo kubwa, tumbo karaya hao.
Tena na Michael Owino. Michael Owino is the regional AP Commander Eastern. Na tutashirikiana na nyinyi pamoja, bora tu tupasie sisi habari. Na tumeletea nyinyi askari wangapi? Watasaidia na nyinyi ni askari wengine wa kawaida. So kwa mambo ya mihadarati tutahakikisha Isiolo iko safe. Na wale kama kuanzia leo, kama unajua una deal na drugs, tafuta pali popote, lakini si Kenya. Tafuta pali popote, si Kenya. Because ile vitu itafuata au madrugs hawatafurahia.
Kamishna huyo akitoa hakikisho kuwa kamishna wa gatuzi hili Chaunga Mwachaunga na kamanda wa polisi Isaac Sang hawatahamishwa hadi walainishe gatuzi hili.
Wananchi watukufu, nataka kuwaambia hivi tena mchana wa jua, wananchi ni shahidi, Mwenyezi Mungu ni shahidi. Huyu bwana kuja kwake hapa, hakuja hapa kwa makosa ama kwa sadfa. Amekuja hapa nikielewa fika ya kwamba anafahamu kazi yake, na hivyo basi hana budi kujikakamua, ajifunge kibwebwe, abebe mzigo wake. Na nawatangazia hivi, asije mtu akabwatabwata kule anafikiri anatubabatiza ati huyu anakwenda mahali. Hakuna mahali huyu anakwenda. Unanisikia vizuri? Hakuna mahali mpaka upambane na haya mambo, mpaka ukamilishe mzigo huu. Mzigo huu na ubeba Mgongoni mpaka tusafishe mji. Kwa hivyo kama kuna mtu nimesikia sijui siasa sijui nini, siasa si mbaya kwa sababu siasa zipo katika katiba, ndio maana tuna viongozi wa kisiasa, lakini siasa za kuja kuchongonoa na kukorofisha watu, za kuja kuwatia vidole wafanyikazi wa serikali, mimi nasema kwa kinywa kipana nikiwa Regional Commissioner kwamba he is not going anywhere, atafanya kazi yake, kwa sababu kama watu watakuja, akija leo kesho ameondoka kiguu na njia, aje tena amegura amekwenda, atakayefanya kazi ni nani? Nenda kalia kiti chako bwana kwa makalio mawili, upange kazi na ufanye. My friend Sang, I know you very well. Ninakufahamu vilivyo na najua kwamba unaweza kufanya kazi. Najua kwamba kuna simu za ajabu ajabu ambazo wewe unafanya, mwingine anapiga simu. Kuanzia leo waambie wanipigie mimi, na hakuna mahali unaenda mpaka mmalize hii kazi.
Na kuhusiana na wizi wa mifugo, mkuu huyo wa usalama wa ukanda wa Mashariki ya Kati amesema watakuwa wanaangazia upya operesheni ya Maliza Uhalifu ili kuhakikisha inazaa matunda, ikiwemo kurejesha mifugo wote walioibwa.
Nimesikia masuala ya ujambazi na uwizi wa mifugo. Binafsi nimekuwa hapa na nimepambana katika korido hii mambo ya wizi wa mifugo na ule ujambazi. Tuna ushirika mzuri sana na Regional Commissioner Rift Valley. Na leo katika kikao chetu ambacho nimekuwa na tumefika hapa saa 2 asubuhi, na tangu saa 2 zile tumekuwa na vikao mbalimbali kuweza kuangalia ni wapi ambapo kidogo tumefanya kazi ama kuna mushkili ama tunaweza kubadilisha mbinu ya kutekeleza majukumu yetu ili tuweze kuwafikia malengo ili wananchi waweze kupata nafuu. We are going to review ile Operation Maliza Uhalifu, tuelewe ni mwelekeo gani upo katika ile operesheni, ili ndiposa wale wa mifugo ambao wamekwenda walikokwenda huko kunatajwa, twende kule walete wale mifugo. Haiwezekani kwa sehemu moja ya Kenya ikawa inasemekana ya kwamba ati hapa sijui ikiingia haiwezi kutoka, sijui haiwezi kutoka vipi? Kama watu Mount Elgon walitolewa na Mount Elgon ikatulia, ni hapa tu vijilima vidogo vidogo hapa. Tuwe na subira, tuwe na imani.
Pia akiagiza ushirikiano kati ya asasi tofauti za kiusalama ili kuimarisha usalama wa kaunti hii.
Mji huu hautoweza kuimarika na kusimama wima tusipochanga bia. Kuchanga bia lazima ma agencies zote za serikali, APS, Prisons, Kenya Police na wengine wote washikane. Nendeni mkae chini, huyu bwana mumuongezee na vijana kitambo tupate wale wengine wafuzu, ili tuwe na extra, wachana na za soko, ili jiji huu mji kuwe na what we call those patrols, those beats na kadhalika.
Na huku tukielekea uchaguzi mkuu, Kamishna Ouma ametoa onyo kwa makundi wahuni, huku akiwataka pia wanasiasa kuendesha kampeni kwa njia ya amani.
Wananchi wapendwa, nataka kutangaza leo bayana na hadharani, mbele ya hadhira hii, mbele ya kadamnasi hii, ya kwamba Jamhuri ya Kenya will not be a country of goons. This is not a banana republic where people walk around harassing people in the name of politics. Watu wanakuja na virungu na visu na vipanga. I said this morning in our meeting that goons wakamatwe, wapelekwe kotini. Kwa hivyo kijana, wewe ukija upewe hela zile wanapewa, alafu wewe uchukue kirungu pambane na vijipanga ukimbie ukibwaga zani, basi shauri yako katika soko bingo hizo, wewe ukikamatwa, wewe utakwenda kula maharage na yamepungua kule ndani, utakuwa na shida nyingi sana. Na hili taifa tunapoelekea msimu wa siasa, hii nchi watu watafanya siasa kwa njia ya utaratibu, kwa mujibu wa sheria, na tutafika wakati huo wa kupiga hizo kura taratibu. Kitu gani kinatusumbua jamani? Kitabu chetu, katiba yetu inaweka wazi ya kwamba Kenya ni jamhuri ambayo ni ya mifumo ya vyama vingi vya kisiasa. Katiba ile inafungua demokrasia. Akija Abdi aseme mimi nataka kiti, mtamsikiza. Nitawaletea mashine za kuoka chapati na mifereji ya uji mkinichagua. Amesikizwa Abdi, sivyo? Amekwenda zake. Amekuja mwingine amesema nitawaandalia kila siku Minofu ya kuku kwa chapati ama wali wa samli, msikize yule pia. Sasa tuwapigania nini? Kisha baadaye wewe mtu na akili zako razini, debe utakwenda kule peke yako, si wewe utaweka kama ni wa mashini za uji, mifereji ya uji, ama mwenye wali wa samli, ama yule mwingine, si utaamua wewe? Sasa tunapigania nini? Mwanadamu ni kiumbe mwenye akili, amepewa akili razini na Mwenyezi Mungu. Mbona tumwaibisha muumba wetu? Na mtuombee mashehe, mabisho, tuombee Bwana pepo wa kuzimu wa kutoka kwenye mashimo sijui wapi. Wakati siasa zinapofika watu wanachachawa, wanakuwa ni wenda wazimu, wanakuwa ni wehu, zishindwe. Shetani ashindwe, ibilisi ashindwe, hayawani ashindwe. Taifa hili likae kwa utangamano, Eastern Province ikae kwa utangamano, wananchi wakae kwa utangamano.
Pia kitahadharisha wananchi dhidi ya kufanya maandamano ya kuharibu na kuvuruga utulivu wa kaunti ya Isiolo.
Kuna tabia ambayo ilikuwa juzi hapa ambayo watu wanaamka tu, mtu anaamka tu alafu anasema anakwenda maandamano. Maandamano ni kwenda kuvuruga vitu vya watu, kuvunja vunja mali ya watu, kula maamri ya watu, kubaka wanawake, kuchafua amani. Ninataka kukuambia hivi, katiba ya jamhuri inaruhusu maandamano, inaruhusu kabisa. Maandamano yanafanywa kwa njia safi, mufti. Kuna njia ya kufanya maandamano, utapewa askari wa doria watakulinda, utakwenda ukiimba, ukibwatabwata, ukicheza cheza, ukidengereka, ukipiga makelele yako, ili mradi usikike. Lakini maandamano ya kufunga barabara ya watu, maandamano ya kubomoa maduka ya watu, maandamano ya kuzuia watu wasiendeshe pikipiki zao, maandamano ya kutusi watu wakodolea macho, hayo macho tutayatoboa, tutabaki kipofu.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.